Mwamuzi wa soka ama refa Mark Clattenburg alijikuta pabaya baada ya kufika uwanjani bila kadi yoyote mfukoni. Dozidozi imepigia mbizi mchuano ulioangazia na ni yapi alilazimika kufanya huku akikosa kadi za kumlisha mchezaji aliyemkwatua mwenzake.
Mark Clattenburg ni mwamuzi mwenye tajriba na haiba ya hali ya juu, lakini siku za hivi punde amewashangaza wengi kwa matukio yasiyokuwa ya kawaida. Najua wengi wenu mnamkumbuka sana alipohusika kwenye sakata ya ubaguzi wa rangi dhidi ya kiungo wa timu ya Chelsea na timu ya taifa la Nigeria John Obi Mikel. Tarehe 13 mwezi Aprili mwaka huu, Clattenburg aliwashangaza wengi alipofika uwanjani bila kadi mfukoni wakati wa mechi ya ligi ya Premier baina ya Liverpool na Reading. Labeka. Hali hii ilibainika kunako dakika 51 kipindi cha pili wakati beki wa Reading Dan Cothiere alipomcheza ngware mshambulizi wa Liverpool Daniel Sturridge.
He does make his own.
Baada ya kupuliza kipenga cha madhambi, Clattenburg alitafuta kadi ya manjano kwenye mifuko yake yote bila mafanikio. Hali hii ilimlazimu azime kadi kutoka kwa fourth official kabla ya kumwadhibu Dan Cothiere. Baadaye ilibainika kuwa Clattenburg alikuwa amezisahau kadi hizo kwenye vyumba vya kubadilisha nguo wakati wa mapumziko. Kesho yake kila jarida nchini England lilikuwa na kichwa "Mkongwe Mark Clattenburg asahau silaha muhimu." Kwingineko, aliyekuwa kipa wa timu ya taifa ya soka ya Uingereza na timu ya Stoke City Jack Robinson alikuwa akinywa bakuli la uji wa mchele kabla ya kila mechi, akiamini kuwa huenda litamwondolea mikosi, nuksi na balaa. Siku moja ambayo aliingia uwanjani kabla ya kunywa uji huo, alifungwa jumla ya magoli 11. Alipoulizwa kilichotokea, Robinson alisema kuwa alivyona vimulimuli kila alipovamiwa langoni. Steven Mukangai, Dozidozi za Utesi Ugani.